Karibu sana katika channel ya Mr. Tingatinga Literature TV. Leo katika video hii nimekuletea uchambuzi wa kitabu cha The River Between, kitabu ambacho kimeandikwa na Bwana Ngugi wa Thiong'o mwaka 1965. Katika uchambuzi huu, katika video hii tunaofanya kwa lugha ya Kiswahili, na endapo utapendezwa kupata uchambuzi ambao umefanywa kwa lugha ya Kiingereza, bofya hapo chini kwenye sehemu ya descriptions na utapata linki ambayo itakupeleka kwenye uchambuzi wa kitabu cha The River Between kwa lugha ya Kiingereza. Kabla hatujaanza uchambuzi wa kitabu hiki, ningependa kwanza kukupa summary au book overview ya kitabu ili tunapoendelea kupitia katika vipengele vingine tuwe na mtazamo sahihi wa kitabu kwa ujumla. Kitabu hiki kimeandikwa mwaka 1965 na Bwana Ngugi wa Thiong'o akiwa amechapisha kwa wachapishaji wanaojulikana kama Heinemann African Writers Series, na kitabu hiki kinaelezea stori ya vijiji viwili ambavyo vimetenganishwa na mto, na vijiji hivi vinaonyeshwa katika miaka ya mwanzo kabisa ya karne ya 20 ambapo ukoloni ndipo ulikuwa unashika kasi katika bara la Afrika. Vijiji hivi vinachorwa kama vijiji vyenye conflict kubwa sana, vyenye msuguano mkubwa sana, msuguano au migogoro inayotokana na masuala ya kiimani. Hii ni baada ya mkoloni kufika na kuanzisha dini ya Ukristo, wakati kijiji kingine kikiupokea na kijiji kingine kikiukataa, inawapelekea kuingia kwenye migogoro mingi sana sana sana. Lakini story ya kitabu hiki inakuwa inaelezwa kwa kupitia au kutokea katika maisha ya kijana mmoja ambaye anaitwa Waiyaki, na kwa ujumla utaona kwamba kitabu hiki kinaeleza namna ambavyo Waiyaki anapitia magumu katika kuiongoza jamii yake na hasa katika kusisitiza umoja, na hivyo utakuja kuona kwamba ni kitabu ambacho kimeangalia dhima ya madaraka na migogoro. Tukianza uchambuzi wa kitabu hiki, ningependa kwanza nikueleze maana ya kichwa cha kitabu. Kichwa cha kitabu The River Between kinarejelea ule mto ambao umegawa vijiji hivyo viwili. Kwa hivyo kwa Kiswahili tunaweza kusema The River Between, kwa Kiswahili tunasema ni mto baina ya The River Between, mto baina ya, yani ni mto baina ya vijiji au mto baina ya nini. So The River Between, mto uliokatisha katikati au mto katikati ya, ndio maana ya jina hili kwa lugha nyepesi zaidi. Ukisoma kitabu hiki utagundua kwamba mto huu umekaa pale symbolically ukiwakilisha vitu mbalimbali. Kwa mfano mto huu unaonyesha mgawanyiko, the division of people of one ancestry, yani mgawanyiko wa watu ambao ni ndugu, the division between peoples of the same community, mgawanyiko baina ya watu wa jamii moja. Kwa hiyo jina la kitabu chetu limetokea hapo ndani ya kitabu ambapo tunaona kwenye setting tuna mto ambao unagawanya our specific setting. So setting ya kitabu ni nchini Kenya, lakini wamechukua vijiji viwili ambapo tuna Kameno na Makuyu. Sasa The River Between inapita, huu mto unapita katikati ya kijiji cha Kameno na Makuyu. Utaona kwamba wakoloni wanapoleta Ukristo, kijiji cha Kameno kinagoma kupokea Ukristo na kinabaki kikishikilia mila na tamaduni za Kiafrika, lakini Makuyu wanaupokea Ukristo na inapelekea tofauti nyingi sana katika maisha yao kama ifuatavyo. Tutaanza na plot summary, kisha tutafuata character and characterization, baadaye tutafuata themes, styles na tutamaliza na relevance of the book to our contemporary society. Tukianza na plot summary, utaona kwamba katika kitabu hiki tunaelezwa kwamba mwanzo kabisa, a young man called Waiyaki is focal point in Ngugi's story. At an early age, Waiyaki was already considered to have special gifts. Kwa hivyo huyu Waiyaki toka akiwa mdogo alizingatiwa kama ni mtoto ambaye anakuja kuwa na kipawa. He once encountered two boys fighting and attempted to break up the squabble. So Akiwa mdogo sana tunaonyeshwa kwamba kuna wenzake wakubwa, wenzake wawili waliokuwa wanagombana na akajaribu kuwatenganisha. Although he was the youngest of the three, lakini alifanikisha kuweza kuwatenganisha na akawahusia maneno mazuri, akasema, "We are all brothers and no any brother shall lay his hand upon the other." Sisi wote ni ndugu, hakuna ndugu anapaswa kunyanyua mkono kumpiga mwenzie. So he was able to put a stop to the violence akiwa mdogo sana sana sana. Lakini pia tunaona katika stori hii Ngugi reveals that the three boys, Waiyaki, Kamau and Kinuthia, are all destined to study at local mission school nearby and from there to become teachers. Kwa hiyo stori hii inaonyesha hawa watatu wote wanaenda shule ambapo tunaona ni Waiyaki, rafiki yake ambaye anaitwa Kamau na rafiki yake mwingine ambaye anaitwa Kinuthia, wote walikuwa wameenda shule na wote wakaja wakawa walimu katika shule ambayo ipo karibu yao. So Waiyaki is eventually enrolled at the school at the behest of his father, that is Chege. Kwa hivyo anakuwa anapelekwa, tunaona kabisa Waiyaki anapelekwa shule chini ya matamanio ya mzee wake ambaye sasa kwenye hichi kitabu tunamfahamu kama Chege. Utaona kwamba he explains to young Waiyaki the legend of a survivor who would be born into their village and accomplish great things for his people. Kwa hivyo unaona kabla Waiyaki hajapelekwa shule anasimuliwa na baba yake juu ya savior mmoja atakayekuja kutokea na ambaye atawaokoa watu wake. So Waiyaki's father believe that he is the savior. So baba yake na Waiyaki anaamini kwamba Waiyaki sasa ndiye huyo mwokozi ambaye atakuja kuzaliwa kuja kuokoa watu wa Kikuyu. Although Waiyaki is skeptical of such a fantastical prophecy, he excels in the school and is well on his way to playing a vital role in development of his people. Kwa hiyo unaona licha ya kwamba hana uhakika, he is skeptical. Yani anaona mzee naye, yani mimi kwamba ndio mkombozi, lakini unaona anavyoenda shule anafanya vizuri sana, lakini pia anakuwa ni mtu ambaye anajali sana maendeleo ya watu wake. So the significance of Chege's eagerness to send Waiyaki to the mission school rests on the fact that the boy would be in a position to learn the wisdom of the colonialists. Kwa hiyo unaona kwamba yani eagerness yake, yani yale matamanio yake ya kumpeleka mwanaye shule, utajifunza kwamba huyu Chege ni mmoja wa traditionalists na ambaye hakukubali kuconvert kwenda kwenye Christianity, hakukubali kualienate, kuitenga African culture and tradition, lakini anampeleka mwanaye with eagerness kwamba mwanaye ataenda kuacquire wisdom of the colonialists, anataka akapate yale maarifa na ile hekima ya mzungu. This knowledge would equip Waiyaki for the struggle against the colonial government. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba wisdom hiyo ndio itamsaidia Waiyaki kuweza kupambana dhidi ya wakoloni. Despite the liberating potential of this knowledge, Waiyaki must ensure that he does not embrace the colonial system, as doing so would defeat the purpose of his training. Kwa hivyo anamsisitiza kwamba bwana, utakapokwenda kule hakikisha kwamba unapata tu ile wisdom yao, lakini chunga chunga usije ukabebwa na mfumo wao au mfumo wao wa maisha kiujumla. Wewe kazi yako ni kwenda tu kule kupata ile elimu. Kwa hivyo ukitaka kubebwa na mfumo wao wa maisha, basi yeah, our purpose of training would be defeated. Kwa hivyo lengo letu la wewe kupeleka kule litakuwa limefika mwisho au limefeli. As the story progresses, unaona the division between two villages intensifies and the proposed circumcision of the young girl called Muthoni causes much dissension within the community. Unaona kwamba story inapoendelea baadaye mgawanyiko wa hivi vijiji unazidi kuwa mkubwa. Unaona kabisa kwamba kijiji cha Kameno ambapo ndo Waiyaki anatoka chenyewe kimeshikilia African traditions, lakini kijiji cha Makuyu ambapo wanatoka wanakijiji wengine kile kimeshikilia Ukristo. Sasa bado mgogoro juu ya vijiji hivi viwili unazidi kukua, lakini sasa kuna muhusika kwenye kitabu ambaye anaitwa Muthoni. Muthoni ni msichana wa Kiafrika na unakuta kwamba baba yake ni mchungaji. Anaitwa Joshua, yani huyu ameconvert na ni mchungaji, yani amefikia kitengo cha utumishi, lakini mwanaye ambaye anaitwa Muthoni anasema Anasema to be circumcised is good as good itself, kwamba kuwa circumcised ni kuzuri kama uzuri wenyewe, kwamba hawezi kueleza namna anavyopenda kuwa circumcised. So this Muthoni licha ya kwamba ame change, amefuata dini ya baba yake ambao ni Christianity, anawaambia wenzie, "You fools, look," umeona, anaambia nyie wajinga, angalieni, "our father and mother were both circumcised," baba yetu na mama yetu wote walikuwa circumcised, "but look, they are Christians," lakini angalieni ni Wakristo. So to be circumcised has not hindered them from being Christians. Kwa hivyo kuwa circumcised hakujawazuia wao kuwa Wakristo. Kwa hivyo naye anaona kwamba ni muhimu kwa msichana wa Kiafrika kupitia initiation ceremony, kupitia ile utaratibu wa unyago, jando wanaenda wanaume, unyago wanaenda wa kike. Kwa anaona ni muhimu akaenda unyago, awe initiated from childhood to womanhood, kutoka kwenye utoto aingie kwenye uwanamke, na anaona kwamba hapo atakuwa mtu bora zaidi katika jamii yake, na zaidi pia she thinks that being circumcised would not hinder her from being a Christian. Kwa hivyo anaona kabisa kwamba kuwa circumcised hakutamzuia yeye kuwa Mkristo. So anatoroka kutoka kwenye kijiji cha Makuyu anaenda kwenye kijiji cha Kameno na kule anaforce kuwa circumcised, anaenda huko kwenye unyago. Wanapomcircumcised kibahati mbaya anavuja sana damu na anafariki. Anafariki, tunaona licha ya kwamba mhusika mkuu Waiyaki anambeba, anajaribu kumpeleka hospitali, lakini kule kule anafia hospitali. So utaona kwamba her death galvanizes the missionary school in which Waiyaki is enrolled into action, going so far as to expel children whose parents still uphold the traditional circumcision. So kitendo hicho inaonyesha kinaifanya shule hiyo, yani uongozi wa shule uchukie sana. So wanawa expel, wanawafukuza watoto wote ambao wazazi wao wanabaki kushika mila na tamaduni za Kiafrika. Kwa hivyo watoto wote kutoka Kameno wanafukuzwa shule. Pia hii jambo, Waiyaki is among those forced from the school. Kwa hivyo Waiyaki ni mmoja wa watu wanaofukuzwa. Kumbuka sasa Waiyaki, Kunithia na Kamau wote ni walimu, wale marafiki watatu toka udogoni, toka mwanzo wa kitabu, wote ni walimu. Kwa hivyo naye Waiyaki naye anafukuzwa kazi. So he decides to take up the challenge of building a school for the expelled children while he still does not fully understand the leadership role his father predicted that he would take up. Kwa hivyo bado akiwa yuko skeptical kwamba yeye ni savior wa jamii, lakini unaona anapofukuzwa kazi na watoto wanapofukuzwa, naye anaona kwamba bana, tujenge shule. Kwa hivyo anaenda anajenga shule private ambayo inaenda inawachukua all the expelled children, watoto wote waliofukuzwa shule kwa sababu wazazi wao wana uphold African traditions, wote anawachukua na kuwa enroll kwenye hiyo shule mpya. So he begins to realize that his mission is to enable education for the children of the village. Kwa hivyo anaona kwamba mimi bwana, baba aliniambia ndakuja kuwa savior, kumbe mimi usavior wangu ni kuhakikisha kwamba hawa watoto kutoka kwenye vijiji hivi wanapata elimu bila vikwazo vyovyote. So he becomes so preoccupied with this goal that he fails to recognize and address the other needs of his community. Kwa hivyo anafeli kabisa anakuwa na concentrate na issue ya kutoa elimu kwa jamii yake, anafeli kabisa ku concentrate na matatizo mengine ambayo jamii yake inayo. So matatizo hayo ni yapi? They have other problems like they had to reclaim lands seized by the colonialists. Walitakiwa wa reclaim, wachukue zile ardhi ambazo wazungu walichukua pindi wanapokuja. So hizi movements, mtu kama Waiyaki, mtu mashuhuri kama Waiyaki alitarajiwa kuwa ni mmoja wa watu ambao wangeongoza watu katika kudai ardhi yao. Sasa Waiyaki yeye yuko ana deal tu na kugawa au kutoa elimu kwa watoto. Some villagers begin conspiring behind closed doors, eventually forming a secret organization known as Kiama. Umeona kwamba wao wanaanza sasa kunong'ona behind closed doors, wananong'ona Nyuma ya milango ikiwa imefungwa, wanaweka vikao vya siri, wanasemezana, lakini baadaye wanakuja kutengeneza organization ambayo inaitwa Kiama na hii Kiama, its singular purpose is to ensure the purity of the tribe. Kwa hivyo wao walikuwa wanatakiwa kusimamia utakatifu wa kabila. Kwa hivyo wao wanadhani kwamba swala la ardhi kupokonywa inahitaji watu wawe safi mioyo, yani inahitaji watu wawe wasishirikiane na wazungu, kwamba watengeneze nguvu ya kuforce kupata vile vitu ambavyo walinyang'anywa kwa lazima. Tunaona kuna matatizo mengi, lakini moja tu ya matatizo ambayo yamekuwa highlighted kwenye vitabu ni the land which was seized by colonialists, lakini utajifunza kwamba kuna shida nyingine nyingi yamkini hazijaelezwa, kwa mfano taxation na issue kama hizo, umeona, lack of freedom to operate in your community, vitu kama hivyo. So Waiyaki yeye akawa ameconcentrate na shule, kwa hivyo kuwaachia watu gap, kuto kuwaelezea matatizo walionayo kukapelekea watengeneze hii kitu inaitwa Kiama kwa ajili ya kulinda usahihi wa watu katika mienendo wao ndani ya jamii. So the creation of Kiama happened to be the result of upheaval. So Waiyaki makes enemies. Kwa hivyo kupitia kutengenezwa kwa haka kitu, Waiyaki baadaye anapata maadui. Among them is Kibonyi, who begins to provoke dissenters in the community to undermine and destroy Waiyaki. Huyu Kibonyi anakuja kuwa mzee ambaye anaanza kuwa anampinga pinga Waiyaki, anakuwa anamprovoke, anampinga pinga hivi na kumjudge vile na vile, lakini eventually Waiyaki succumbs to Kibonyi's trick while he desires nothing more than to quell the growing unrest within the village and heal the problems among the people. Kwa hivyo Waiyaki anakuwa amejua kwamba huyu Kibonyi ana mbinu mbaya. Umeona? So Waiyaki anagundua kwamba bana huyu anaweka hii mitego mitego ili tu hapa baadaye apate tu vyeo na nini, ananionea wivu. Umeona? Lakini yeye Waiyaki anaendelea sasa kufanya juhudi kuhakikisha kwamba anawarudisha wana kijiji na kuwa kitu kimoja, anawarudisha watu wa Kikuyu na kuwa kijiji kimoja. So unaona kwamba anachokuwa anafanya, anakuwa anajaribu kufanya kwa kuchelewa sana. Mpaka sasa kumbuka, kuna migogoro mingi tayari imeshakuwa baina ya watu, na ndo anajaribu kwamba sasa ajaribu kuwarudisha watu na kuwa wamoja, wakati tayari enemies wamesha ibuka. So unaona kwamba he is powerless to undo the paralyzing effects of colonialism. Unaona kabisa mpaka sasa anakuwa amechelewa kuweza ku undo yale mabaya ambayo tayari yameshatapakaa katika jamii. So Waiyaki blames himself for having failed to address the lack of unity in time. Kwa hivyo anajilaumu kwamba bwana, itakiwa tuanze kuwaweka watu pamoja mapema, sasa tumechelewa. Kumbuka muda huu tayari ana maadui kama huyu Kibonyi, he thinks that he could make better leader than Waiyaki. Umeona? Sasa baadaye unaona kwamba Muthoni alishafariki kwa kuwa circumcised. Waiyaki anakuja during the course of the story, Waiyaki anakuja kumpenda Nyambura ambaye ni dada wa Muthoni. Kumbuka hii ni familia ya Kikristo ambapo ni Joshua na Mariam ndio mtoto wao mmoja. Muthoni alishafariki. Sasa Nyambura ni mtoto wa kike mwingine wa bwana Joshua. Waiyaki anampenda sana. Sasa anapompenda, katika kumfuatafuata anaenda mpaka kanisani ili aweze kuongea naye na nini, kuonana naye, kitu ambacho hii organization inaitwa Kiama ndio haitaki kabisa watu ambao wanashirikiana na wazungu. Wanataka bana, sisi tuna shule yetu, tuna mashamba yetu, tuna vitu vyetu. Sasa tutaka tusione watu wanashirikiana na wazungu, kwa sababu wanaoshirikiana na wazungu ndo wanatusaliti. Kibonyi anatumia huu upenyo kuanza kumpata Waiyaki. Kwa mfano Waiyaki anakuwa na route, anaenda mission kule, anaenda kanisani kumfuata Nyambura. Kwa hivyo anakuja anawekwa kitimoto na hii organization ya Kiama na wazee pale wanawekwa. Baadaye anakuja anapata death penalty. Hasa unakuta kwamba the story concludes on an ominous note. Waiyaki and his new love interest Nyambura find themselves in the hands of the Kiama, who would then decide their fate. So what happened beyond That remains a mystery. Kwa hivyo hawa Waiyaki na Nyambura wanajikuta wako mikononi mwa Kiama, wanashtakiwa kama wasaliti. Nyambura ni mpenzi wa Waiyaki. Kwa hivyo Waiyaki anaposhtakiwa automatically naye Nyambura anakuwa matatani. Kwa hivyo akishtakiwa Waiyaki kifo, Nyambura ni mmoja wa wasaliti. Kumbuka hata Joshua pia alikuwa anaishi kijiji cha Kameno, kijiji ambacho kina uphold African traditions, kinashikilia African traditions. Lakini aliamua kuhamia Makuyu kwa kukwepa watu wangeweza kumfanyia mambo mabaya kwa sababu amesaliti mila na tamaduni za Kiafrika. Sasa hizi hata Waiyaki kiongozi ambaye anakuwa anasimamia hizi shule binafsi ambazo zimeanzishwa na Waafrika anaonekana akishirikiana na wazungu, jambo ambalo linakuja kumuingiza pabaya sana. Kwa hivyo ili kukwepa death penalty, unaona kwamba Waiyaki anatoroka anaenda mjini na mpenzi wake Nyambura, na basi kwa hivyo stori za kusave jamii na nini zinaishia hapo na mambo yanakuwa sio mambo. Kwa hivyo mwandishi ametuacha hapo kwenye sintofahamu. Je, sasa harakati za ukombozi wa jamii zinaendaje? Kwa hivyo kitabu hiki kimejaribu tu kuonyesha effects of colonialism na sana sana effects of the imposed new religion, that is Christianity. Kwa hivyo anajaribu tu kuonyesha namna Ukristo ambapo ulikuja kuharibu umoja wa Afrika, maisha ya utulivu wa Afrika, namna Ukristo umesaidia kuwanyonya Waafrika. Wanasema kwamba wakoloni walikuja sio tu kumaliza biashara ya utumwa, hapana, walikuwa wamebadilisha mfumo wa biashara ya utumwa. Hivi ni vimoja ya vitabu vinavyojaribu kuprove hiyo theory. Inaeleza kwamba these people came to just change the form of slavery and slave trade. Walikuja tu kubadilisha mfumo wa utumwa na biashara ya utumwa. Their purpose now was to convert us and to educate us, then to sell us while we are polished. Umeona kwamba walikuja kwanza watu convert tuwe Wakristo, kisha watu educate tusome some kidogo tustaarabike, na kisha bado watufanye watumwa vile vile. So watu wachache ambao waliibuka kuja kuwa wakombozi wa jamii walikutana na vikwazo kama Waiyaki unavyoona, lakini yote hii ilikuwa ni mbinu tu za mkoloni, kwa sababu alikuwa anatumia divide and rule. Huwezi ukajua, kwa mfano huyu Kabonyi na mwanae unaweza ukakuta Kinuthia walikuwa wameungana kumpinga Waiyaki, si ajabu walikuwa bribed na mkoloni, huwezi ukaelewa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa highlighted kwenye hichi kitabu. Tukiingia kwenye part nyingine ambayo ni character and characterization. Kitabu hiki kina characters wengi, lakini mimi nimekuandalia characters takriban 10 ambao naona ni muhimu ukawafahamu. Character wa kwanza ni Waiyaki. Unaona kabisa Waiyaki ndiye character ambaye amebeba themes nyingi zaidi kwa sababu story hii ilikuwa ikielezwa kutokea kwenye maisha yake. Utaona kwamba mhusika huyu as a main character amejaribu kubeba theme kama resistance and reconciliation. Huyu ni character ambaye alikuwa amependa sana kupinga uongozi mbaya wa kikoloni, lakini alikuwa akitaka zaidi wafanye reconciliation, yani wao kwa wao pale pindi wanapokuwa wamepata matatizo, maswaibu ambayo yanawapelekea kuwa na migogoro, yeye Waiyaki alikuwa mbele sana kutaka reconciliation between people. Utaona alikuwa na force ku force unity, lakini utaona kabisa kuna theme ya unity and division. Yote hii imeonyeshwa kupitia Waiyaki kwa sababu alikuwa anapambana sana kuzuia huu mgawanyiko na akijaribu kuhusia wazee kwa vijana kwamba inapaswa wawe na umoja. Mwanzo wa kitabu kabisa akiwatenganisha rafiki zake Kinuthia and Kamau ambao walikuwa wakipigana, anawaambia bana, sisi ni ndugu, hatutakiwi kupigana. Lakini kuna theme of leadership and responsibility. Hii imeonyeshwa pia kupitia Waiyaki. Kupitia kijana huyu tunajaribu kuonyeshwa maswaibu ambayo viongozi ambao walibakia kuwa wakweli, the people who kept being true and having good faith or patriotic to their African traditions and cultures and people, met with some hardship against colonialists and fellow Africans who were maybe uneducated, umeona, and unfaithful sometimes. So themes nyingi sana, love and sacrifice. Unaona kabisa huyu Waiyaki anaipenda jamii yake na anatoa maisha yake kwa ajili ya jamii. Lakini pia tuna themes za identity and belongingness, yote hii pia ameibeba nayo Waiyaki. Kwa hiyo ni character ambaye ameonekana kuwa ni character mkuu, lakini pia ametumika katika namna nyingi sana na mwandishi. Utaona pia katika social commentary mwandishi amejaribu kukomenti juu ya Social injustice nyingi ambazo zilikuwepo kipindi cha ukoloni, na akijaribu kupropose kuibuka kwa discussion ya kucancel vitu kama hivyo endapo vitatokea. Lakini mhusika mwingine ni Chege. Chege ni babake na Waiyaki, ndiye aliyempeleka mwanae shule ili mwanae akipata elimu aje aikomboe jamii yake. Chege utaona anabeba themes kama superstition belief kwa sababu anaamini juu ya superstitions, nguvu ambazo yani tunasema nguvu asilia, sijui superstitions kwa Kiswahili nashindwa kupata neno lake sahihi. Lakini pia mhusika Chege amebeba themes ya education and knowledge. He thinks that knowledge is a tool of power and liberty. Umeona kwamba anaona kama knowledge ni moja ya nyenzo ya kushikia kufikia kushika nguvu. Lakini pia utaona kwamba huyu Chege amejaribu pia kuonyesha theme ya resistance. Utaona kwamba aliresist kwenda kuchange na kuwa Mkristo. Lakini pia tuna character anaitwa Muthoni. Muthoni ni character ambaye alikufa baada ya kuwa amekeketwa. Muthoni amebeba theme ya love and sacrifice. Unaona ameipenda Afrika yake, amependa kuwa Mwafrika, anapenda sana na anajisacrifice hata kwenda kuwa circumcised, na hata anapokufa hafi kwa majuto. Utaona kabisa kwamba bado amependa kuwa anatekeleza mila na tamaduni za Kiafrika. Lakini pia utaona kuna certain and uncertain. Theme nyingine ambayo amebeba Muthoni ni theme ya certain and uncertain, kuwa na hakika na kutokuwa na hakika na mambo yako. Lakini kwa Muthoni yeye alikuwa ni certain with what she thinks life must be. Utaona alikuwa na hakika kwamba bwana, hata ukiwa Mwafrika Ukristo hauji kukuharibu kuwa Mwafrika, inapaswa tuendelee kuwa Waafrika, lakini zaidi pia tunaweza tukawa Wakristo wakati bado tunaubeba Uafrika wetu. Kwa hiyo utaona certain and uncertain, certain and uncertain theme. Utaona kwenye kitabu theme ya uncertain alikuwa nayo Waiyaki. Uncertain kwamba hakuwa sure yeye ni nani, anapaswa kufanya nini, bado hakuwa sure. Lakini Muthoni she was certain with who she is. Kwa hivyo utaona pia Muthoni alikuwa anabeba theme ya identity and belongingness. She knew who she is and she knew where she belonged. Lakini pia tuna character anaitwa Nyambura. Nyambura ni mpenzi wa Waiyaki, ambapo utaona anabeba theme ya love and sacrifice, kwa ajili ya upendo anajitoa sadaka. Lakini pia tuna character ambaye anaitwa Joshua. Joshua ni mmoja wa watu ambao wanawakilisha those people who have alienated their culture. Huyu Joshua ndiye baba wa Muthoni na Nyambura ambaye aliconvert to Christianity. Kwa hivyo alialienate, aliitenga, akai abandon his culture and assimilated to Christianity. Kwa hivyo anabeba theme ya Christianity and anabeba theme ya Christianity, all religion and spirituality, huyu bwana Joshua. Lakini pia anabeba theme ya cultural alienation. Tuna bwana Kibonyi, huyu ni mmoja wa wazee ambao walikuwa katika kijiji cha Kameno, anabeba theme ya traditionalists pamoja na Chege, those people, pamoja na Chege ambaye ni baba yake Waiyaki, those people who have uphold the African traditions. Lakini yeye baadaye anakuja kubeba theme ya betrayal as he joined the colonialists against his fellow Africans. Utaona anakwamisha harakati za maendeleo kwa kuwa tu mlafi wa madaraka. Utaona nimekuambia mwanzo kwamba kitabu hiki kinaonyesha kabisa issue ya colonialism and its effects, lakini pia inaonyesha leadership and responsibility. Umeona sana sana inaonyesha. So Kibonyi anatokea kuwa antagonist ambaye ndiye alikuwa kama tunasema jambazi, antagonist anakuwa against protagonist. Protagonist ndiye Waiyaki. Protagonist ndiye mhusika mkuu ambaye hisia zetu zote zinakuwa kwake. Mhusika mwingine ni Kamau. Kamau ni mtoto wa Kibonyi ambaye naye ana wivu. Unajua naye alikuwa anampenda Nyambura. Baada ya kugundua kwamba Nyambura Yuko kwenye mapenzi na Waiyaki na hana uwezo wa kumtoa Waiyaki pale. Utaona naye ni mwalimu, lakini Waiyaki ni mwalimu mashuhuri zaidi, anapendwa zaidi na ni kiongozi wa ile shule iliyotengenezwa na Waafrika kwa ajili ya kuwasomesha watoto wa Afrika. Kwa hivyo akajiona anakosa credit za kutosha kwenda kwa Nyambura, so na yeye akaungana na baba yake ambaye ni Kabonyi katika kumpinga Waiyaki, akiamini kwamba akishamwangusha Waiyaki labda atawin mapenzi kwa Nyambura. So theme of jealous inabebwa sana na huyu character anaitwa Kamau. Lakini zaidi pia tuna characters wengine ambao ni Kinuthia. Kinuthia huyu ni rafiki wa Kamau, utaona toka mwanzo sana ni rafiki wa Kamau na ni rafiki wa Waiyaki. Wote wamekuwa pamoja. Waiyaki ni mdogo kwao, lakini ametokea kuwa kiongozi wao toka wakiwa wadogo, lakini Kinuthia yeye anaonyesha theme ya trust. You see kwamba amebakia ana imani na Waiyaki mpaka mwisho. Hata Waiyaki siku anahukumiwa, Kinuthia anashindwa kusema neno lolote, anashindwa kumtetea wala kusema vibaya, lakini bado anaonyesha trust na ana believe kwamba Waiyaki is such a good leader na anaamini kwamba Waiyaki would take his community to the next better level. So licha ya kwamba Waiyaki anafeli kuendelea na harakati zake, lakini Kinuthia ni mmoja wa watu ambao bado wanabakia kuwa na imani na Waiyaki na wanakuwa hawafurahishwi na matendo ya Kamau na Kabonyi pale ambapo wanakuwa wanampinga Waiyaki. Mhusika wa pili kutoka mwisho ambaye leo nakupresentia na ni mhusika wa tisa ni Bwana Livingstone. Jina lake linaendana na Dr. Livingstone. Bwana Livingstone huyu ni missionary ambaye alikuja kupreach Christianity katika Afrika. Hawa ndio wale watu ambao they preach water but they drink wine. Wao wana preach maji lakini wanakunywa pombe. Utaona kwamba they didn't really spread love as they preach. Hawajaeneza upendo kama ambavyo wana preach. Hawa watu ni wanafiki tu. Livingstone huyu ni anawakilisha au ni miongoni mwa wale wazungu walikuwa wakihubiri Ukristo katika stori hii. Lakini character wa mwisho ni Mariam ambaye ni mama wa Muthoni na Nyambura, na naweza nikasema ni mama mkwe wa Waiyaki. Yeye anawakilisha wamama katika kitabu hiki na anaonyesha how she loves her children and she is devoted to the family. Utaona kwamba muda wote anawahusia Muthoni na Nyambura wabaki wanamsikiliza baba yao. So she is such a supportive woman to her husband and she loves her kids. So ni mwanamke ambaye amewakilisha ule upendo wa wanawake katika kitabu hiki. Hao ni characters 10 na nimekupa themes ambazo wanabeba, lakini zaidi pia nikisema nikupe themes bila kuzingatia characters, tuna theme of superstition belief. Utaona character kama Chege and the other villagers of Kameno were believing in superstition. Walikuwa wanaamini juu ya hizi imani, tunasema imani potofu? Hapana, kuna lugha sahihi zaidi itakiwa itokee itumike kwa wale wataalamu wa Kiswahili. Nimesahau kidogo. Lakini pia tuna theme of conflict. Conflict ambayo inaonekana sana kwenye hichi kitabu ni cultural conflict. Utaona those people who have embraced Christianity are in conflict with those who have upholded their African culture. Wale watu waliokubali kuupokea Ukristo wako kwenye mgogoro dhidi ya wale watu ambao wamegomea kuupokea Ukristo. Utaona vitu kama circumcision vinaonekana ni dhambi kabisa na havipaswi kuwepo, ni vitu vya ajabu ajabu. Sasa wale African traditionalists wanakuambia, ola, sikia, we have practiced this things since years before. Leo mnakuja kutuambia vibaya, mbona sisi vimetufaidisha for all this time? Acheni mambo yenu. Lakini baadaye tuna theme ya literacy, that is education and knowledge. Kwa hivyo utaona kabisa issue theme ya elimu imejaribu kuchorwa kama ni chanzo cha nguvu, knowledge, education and knowledge. Lakini tuna theme ya cultural alienation. Utaona kwamba kuna watu they have alienated, wameziabandon, yani wamezikacha, wamezikimbia culture zao na kwenda kuassimilate culture zingine. So ukiona cultural alienation, there is cultural assimilation pia. Themes hizo ukitamka cultural alienation unamaanisha pia kuna cultural assimilation, kwamba mtu anapokimbia culture yake kuna ambako anaiendea. So they alienated African culture and assimilated Christianity. Lakini pia tuna theme ya colonialism. Utaona japo haijaonyeshwa kwa uwazi sana, lakini unaona kabisa kwamba Christianity is one among the things which were brought by Colonialists. So Ngugi wa Thiong'o amejaribu kuwataki Ukristo peke yake bila kugusa other parts or maybe other aspects of colonialism. Lakini pia tuna theme ya resistance and reconciliation, theme ya kugomea, yani wanasema tunagomea yale mambo mabaya, lakini pia tunapokuwa tunagomea baadhi ya mambo tunakuwa tunataka makubaliano, reconciliation. Kwa mfano Waiyaki alikuwa anaamini kwamba wazungu wanaweza wakaja na Ukristo wao, lakini tukakubaliana. Muthoni pia naye anaamini kwamba bana tunaweza tukawa Wakristo lakini pia na culture zetu tukaendana nazo, reconciliation. Utaona sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwamba hata sasa utaona kwamba makanisa ya Roman Catholic, makanisa ya Lutheran yote hayana utamaduni wa Kiafrika by nature, lakini baadaye ikabidi waje wakubali kuweka Uafrika katika ibada ili tu kwamba si dhambi. Makanisa ya siku hizi ndio maana unaona they are clapping and dancing and beating drums, doing drum beating in the churches. That is originally churches which came to Africa were not practicing such things. Yani katika origin yake makanisa yalivyokuja Afrika hayakuwa yanafanya hivyo vitu, kucheza ngoma makanisani, kupiga makofi havimo. Ndio maana ukienda Roman na Lutheran havimo. Kwa hivyo tunapoongelea reconciliation tunamaanisha bwana, wewe unapokuja njoo na dini yako, lakini usije kudiscredit vile unavyonikuta navyo ambavyo sio dhambi. Kwa mfano vitu kama hivyo unaona makanisa ya siku hizi ya Pentecost, haya makanisa yanayotoka Marekani sasa yanakuja kukubaliana na mila na tamaduni za Mwafrika. Lakini pia hata ukienda Lutheran nako sasa wameshaanza taratibu kwamba sio kwamba wanapinga au wana consider African traditions kama dhambi kiasi hicho. Taratibu tunaendelea kufanya reconciliation. So kuna theme ya resistance and reconciliation, tunagomea na tunakubaliana. Lakini pia tuna theme of unity and division, whereby you can see in the book things which unify people and things which divide people have been highlighted. Vitu vinavyotenganisha watu na vitu vinavyogawanya watu vimekuwa highlighted kwenye kitabu. Utaona kwa mfano mhusika kama Waiyaki anapambana kuwarudisha watu pamoja. Lakini zaidi pia wahusika kama Kabonyi, wahusika kama Joshua, hawa wanasababisha division in the community. Lakini pia tuna theme of leadership and responsibility. Utaona issue ya uongozi na uwajibikaji vimejaribu kuonyeshwa sana. Kwa mfano Waiyaki ni kiongozi na anawajibika kwa uongozi wake. Viongozi kama Kabonyi wanakuwa ni viongozi kwa sababu ni wazee, lakini they are not responsible to the society's well-being, na ndio wanakwamisha maendeleo. Lakini pia tuna love and sacrifice. Nimekueleza mhusika Nyambura na yeye alikuwa amempenda sana Waiyaki kiasi kwamba aka abandon her family just for her loved one who is Waiyaki. Kwa hiyo utaona that is love and sacrifice. Lakini pia Waiyaki anajipenda na anajitoa sadaka kwa ajili ya jamii yake. That is love and sacrifice. There is a theme of religion and spirituality, dini na masuala ya imani. Lakini pia tuna identity and belongingness. Theme of identity and belongingness ni ile mtu kujitambua yeye ni nani na yeye ni wa wapi. Kwa mfano mhusika kama Muthoni, she know her identity that she is an African and Africans pass through initiation ceremonies. Kwa hivyo anajijua yeye ni Mwafrika na Waafrika huwa wanapitia initiation ceremonies, jando na unyago. Anasema kabisa Muthoni that being circumcised won't prohibit me from being a Christian. Kwa sababu gani? My parents were both circumcised, wazazi wangu wote wamekuwa circumcised, mbona ni Wakristo? Umeona, hiyo ni theme of identity and belongingness. You know who you are and where you belong. Lakini tuna theme ya certain and uncertain. Hii ni kuwa na hakika na kutokuwa na hakika. Kwa mfano unaona Waiyaki throughout the book he is uncertain of who he is. Unaona kabisa kwamba Waiyaki hajitambui yeye ni nani mpaka mwisho wa kitabu, na anakuja kustuka kwamba ameshapoteza muda mrefu. Lakini certain wa muhusika kama Muthoni, yeye anajitambua yeye ni nani na unaona kabisa ana msimamo juu ya kujitambua. Lakini pia wanakijiji wa Kameno kwa ujumla, they know they are certain with their practices and hawa wa huku Makuyu unaona they are uncertain kwa sababu wanaanza kujishukushuku, bana matendo ya Kiafrika labda Ni dhambi, labda ni nini, labda ni nini. Watu wanakuwa hawana uhakika juu ya maisha yao wenyewe. Lakini pia kwenye theme ya identity and belongingness, people of Kameno knew their identity and belongingness, but Makuyu lost their identity and their belongingness. Unapo assimilate culture yako, hapo inamaanisha unapoteza utambulisho wako, that is your identity, na unakuwa you are not belong anymore to where you are coming from. Unapoteza hata ule ukwenu. Styles and techniques which has been used ni, tuna ya kwanza kabisa ni symbolism. Utaona kabisa kwa mfano ule mto, the river between has been symbolizing division of people of the same ancestry. Ule mto unajaribu kuonyesha mgawanyiko wa watu ambao ni wa jamii moja. Lakini pia tuna symbol of education. Education has been a symbol of power. Unaona mtu ambaye amepata education, unaona amepata power. Lakini natural environments, kwenye hichi kitabu inaelezwa mazingira mazuri ya kijani yaliyopo pembeni ya uwanda mwanana kabisa wa mto. Anakuambia kabisa like the lions. Unaona kabisa kwamba yani vile vijiji vilivyolala pembeni ya mito, mwandishi anaeleza kwamba vimelala kama simba. They have laid like lions, you see. Unaona kabisa kwamba natural environments imejaribu kuonyesha cultural identity. Unajua mtu anapotamka kuhusu Afrika moja kwa moja anaona kabisa urithi, cultural identity na utambulisho pia wa kitamaduni. Afrika always tunafikiri juu ya mazingira bora mazuri ambayo ni ya asili. Kwa hivyo tunaona zote hizo ni symbols. Natural environments which has been used have been used to symbolize cultural identity. River has been used to symbolize division of people. Education have been used to symbolize power. Lakini pia tuna technique ya imagery. Imagery unaona kabisa natural environment ninavyokucholea like the villages, the villages which they were on the coast of the river were just like lions. Unaona kabisa yani namna vimetulia kama simba vile wamelala. They are looking to each other from the side to side. Unaona kabisa that is imagery. Lakini pia unapata picha pale ambapo Muthoni alikuwa amekeketwa, namna maumivu anayopitia na nini. Yeah, that's imagery. Lakini tuna oral tradition. Oral tradition utaona kabisa baba yake na Waiyaki, that is Chege, ametumia zaidi story katika kuongea na mtoto wake. Tunasema mythology, anatumia kitu kinaitwa mythology, yani story ambazo za myth, anatumia myth kuongea na mtoto wake at very much time. Lakini pia anatumia folklore. Zote hizi tunaita ni the use of oral tradition. Lakini pia tuna political allegory. Allegory ni mfano wa kitu, yani unaongelea ka kitu ila unawakilisha kitu kingine kikubwa sana. Utaona hii novel yote inawakilisha nchi ya Kenya, yaani vijiji hivi viwili vinawakilisha nchi ya Kenya kwa ujumla na political situation ilivyokuwa. Wanajitokeza watu wanataka ku save jamii kutoka kwenye makucha ya mkoloni, wengine wanakuja wanapinga harakati hizo. Unakuta wengine mpaka wana escape makwao basi tu kuwapisha wale ambao wamekubali kuembrace ukoloni. Kwa hivyo unaona political allegory, yani hichi kitabu ni political allegory in general, inawakilisha Kenya. Thiong'o amewahi fungwa mara kadhaa kwa kuisema nchi ya Kenya. Kwa hiyo unaona bado vitabu vyake yeye anakuaga yuko koli sana na serikali. Ameisema serikali kipindi cha mkoloni, ameisema baada ya ukoloni, bado anasemaga tu mfumo wa uongozi katika namna ya kukosoa. Lakini pia tuna characterization. Characterization ni moja ya technique. Utaona namna ambavyo mwandishi anajenga characters, anawajenga through dialogues, through monologues, through narratives, through their appearances, anawajenga katika namna mbalimbali kiasi cha kwamba wanatengeneza complexity of the story. Kwa mfano unapokuwa unajua maisha ya mtu fulani, ndivyo inazidi kuongeza ladha ya story. So characterization has been used. You can see there are foil character. Foil character kwa mfano Kibonyi. Kibonyi ametokea kama foil kwa sababu he was against the main character, that is Waiyaki. Anapokuwa foil inamaanisha anakuwa anatenda kinyume na yule Waiyaki. Kwa hiyo unaona Waiyaki anapotenda A, Kibonyi anajaribu kuonyesha njia bora zaidi kinyume na vile anavyofanya Waiyaki. So utaona characterization, there are foil characters, there are different kinds of characters which has been presented. Character wa aina tofauti tofauti wamekuwa presented ndani, static, dynamic, wengi sana wamekuwa presented in the book. Kwa mfano Waiyaki hajawahi change mwanzo mpaka mwisho, static character, au tunaweza kumuita developing character kwa sababu anakuwa ana acquire positive changes across the story. Lakini pia tuna characters wengine ambao wana change.
Unakuta mwanzo alikuwa vizuri kisha na kuchange, ile ni dynamic character. Lakini pia kuna style ya point of view ambapo unaona kabisa kitabu at very large point kimetumia third person point of view, that is omniscient, yani msimuliaji anajua vyote, lakini there are some parts where second person point of view has been used. Imetumika sana nafsi ya pili sometimes na ya kwanza katika maeneo machache first person point of view. Lakini pia tuna parallel narratives. Parallel narratives ni vile ambavyo mwandishi anasimulia kutoka kwenye engo tofauti tofauti. Anasimulia kutoka kwenye engo ya Waiyaki, baadaye anaanza kusimulia kutoka kwenye engo ya Chege, baadaye anaenda tena kwenye engo ya fulani. Hii tunaita parallel narratives. Yani story inavyoendelea tunahama from Waiyaki's angle, tunaenda tuna story inahamia tukiambiwa kutokea kwenye maono ya character fulani. Lakini pia tuna style nyingine ambayo imetumika, style za dialogue and conversation. Utaona kabisa kwamba through the author has used the dialogue to put different characters into life. Ametumia dialogue kuwaweka wahusika katika maisha. Yani kwa mfano mhusika akisimuliwa tu mpaka mwisho anakuwa mhusika mfu, anakuwa dead character, but through conversation in the book that puts characters into life. Maongezi yale ndio yanawaweka wa characters kwenye kwamba ni watu sahihi, wanasikika, wapo kwenye jamii, waliwahi kuwepo. Na unapokuwa unamkumbuka character, unamkumbuka kupitia matendo yake aliyoyafanya, ikiwemo kuongea, kuvaa. Kwa hivyo kwa dialogue has been used to put characters into life. Lakini pia tuna mbinu za flashback. Flashback kwa mfano tumetumia kuelezwa matendo yaliyopita yalikuwaje hapo mwanzo. Kwa mfano through mythology, kupitia hizi story za mice za mzee wake na Waiyaki ambaye ni Chege, tumepewa namna jamii ya Kikuyu ilivyoanza. Anasimulia kana kwamba mwanzo wa uumbaji wa jamii yao ilikuwaje hapo mwanzo. Anatumia mythology, that is through flashback. Lakini pia tumejaribu kuonyeshwa backgrounds za characters mbalimbali kupitia flashback pia. Pia tulikuwa na foreshadowing. Kwa mfano vitu kama Waiyaki going to the church in the story. Yani Waiyaki anaenda tu kanisani, unaona kabisa this foreshadow his downfall. Kwa sababu toka mwanzo Waiyaki anatoka kwenye kijiji cha Kameno, kijiji ambacho kina uphold African traditions na hawataki watu waende kanisani. Anapoenda kumfuata Nyambura, that foreshadow his downfall. Lakini pia anapokuwa anabaki, licha kwamba amefukuzwa kule mission, lakini anakuwa na mahusiano na watu wa mission, ile pia ina foreshadow his downfall. Mbinu zingine nyingi nyingi zimetumika kwenye hichi kitabu, mbinu kama metaphor, mbinu nyingi sana zimetumika kwenye hichi kitabu just to deliver deep deep meaning on themes. Utaona katika tu kutafuta ile maana ya ndani kabisa kwenye themes ambazo zimekuwa presented. Now jumping to the last part ni relevance of the book. The book is still relevant to our contemporary society leo, kwa sababu leo tunasema kwamba African countries are free from colonialism but are still under neo-colonialism. Nchi za Kiafrika bado ziko chini ya ukoloni mamboleo. We are still being confused with the blocked religions by these outsiders. Bado tunazidi kuwa confused na hizi dini kutoka nje, bado zinatumika kutunyonya, bado zinatumika kutugawa, bado zinatumika kutuangusha, na Waafrika bado they are in conflict due to religious perspectives. Bado tuko kwenye migogoro kutokea kwenye kulingana na kutofautiana na mawazo ya kidini. Lakini pia struggle for leadership, struggle for leadership. Utaona viongozi wetu siku hizi kila anapotokea kiongozi mpya watafight, wamdondoshe, wamwangushe, kama ambavyo Kabonyi amemfanyia Waiyaki. So the book is relevant to our contemporary society. It is Mr. Tingatinga. Mimi ni